Us what we're going to feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question. That's exactly what I'm not dictating.
Remember this. You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I was in the,
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't. Yeah, you're playing cards.
I'm very serious, Mr. President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think, what you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Katika tukio la kushangaza ndani ya ikulu ya White House, Rais Donald Trump alimkosoa vikali Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kwa kile alichokiita kutokuwa na heshima siku ya Ijumaa, Februari 28 mwaka 2025, kisha ghafla akasitisha utiaji saini wa makubaliano ya madini ambayo alisema yangesaidia Ukraine kusogea karibu zaidi na kumaliza vita vyake na Russia. Mwenendo huo wa kushangaza unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika siasa za Ulaya na dunia kwa ujumla. Awali, wakati wa ziara yake kwa Trump, rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alitarajiwa kusaini makubaliano ambayo yangeruhusu Marekani kupata fursa zaidi ya madini adimu ya Ukraine. Pia walikuwa na mpango wa kufanya mkutano wa pamoja na waandishi habari, lakini mpango huo ulifutwa baada ya mzozo mkali kati ya viongozi hao mbele ya vyombo vya habari. Haijulikani ikiwa mzozo huo utakuwa na athari gani kwa makubaliano hayo ambayo Trump alisisitiza kuwa ni muhimu kwa ajili ya kurejesha zaidi ya dola bilioni 180 za msaada wa Marekani uliotolewa kwa Ukraine tangu vita vilipoanza. Pia haijabainika ni nini hasa Trump anamtaka Zelenskyy afanye ili makubaliano hayo yaweze kurejeshwa mezani. Baada ya mzozo huo, Zelenskyy aliombwa kuondoka ikulu na washauri wakuu wa Trump muda mfupi tu baada ya Trump kumpigia kelele kwa dharau waziwazi. Unacheza kamari na vita vya tatu vya dunia. Unachokifanya ni dharau kubwa kwa nchi hii, nchi ambayo imekusaidia zaidi ya vile ambavyo wengi wanasema ilipaswa kufanya, Trump alimwambia Zelenskyy. Dakika 10 za mwisho za mkutano huo ambao ulidumu kwa takribani dakika 45 ziligeuka kuwa majibizano makali kati ya Trump, makamu wa rais JD Vance na Zelenskyy. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alisisitiza kuwa Russia haiwezi kuaminika katika diplomasia kutokana na historia yake ya kuvunja ahadi kwenye majukwaa ya kimataifa. Lengo kuu la Zelenskyy katika kikao hicho lilikuwa ni kumshawishi Trump asitelekeze Ukraine na kumwonya dhidi ya kusogea karibu sana na rais wa Urusi. Hata hivyo, badala yake alijikuta akipigiwa kelele huku Trump akionekana kutumia tukio hilo kama tamthilia ya kisiasa mbele ya kamera.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.